All right, my name is His Excellency Arap Kemei. Our neighbor here, who was the former president, the head of state, is just next door. There are several things that he said when he was in power, and he said, "Wananchi wa Kenya, nataka kuambieni kila mwananchi jukumu yake ni kupanda miti." And it comes from here.
Wow.
I admit that Kenyans protect their environment to their level best, because once you plant a tree, you give an obligation to God that rain will come every corner.
Hey, wapi makofi mazuri yake?
That's very important. And we really appreciate the heads of state, including the former President Kibaki. And he said very well that my fellow Kenyan, we are all united by one, none other than anything else. This simple tree, particularly on this day. Wapi makofi jamani, wapi makofi? And we are very great.
Hey. Ah.
Na tunajua zaidi na tumekwisha someshwa kila mahali ya kwamba unapanda miti popote ulipo. Hakuna haja kulegalega na kuzubaa. So you have to plant the trees. And our friends even from Raila, they reminded me very well that the former prime minister used to put it very clear ya kwamba dunia hii sio dunia ya kuzunguka ovyo ovyo bila kujua environment, eh? Waswahili wanasema kitendawili, kitendawili, ukikata mti mmoja hakikisha umepanda 10, si ndio? And that's very important. And we all come from different regions. But Kiswahili ilipotoka Mombasa kilikuwa kimeiva vizuri, nakwambia. Kiswahili wanasema jamaa, wacha ukiziona ziaelea basi ujue zimefanywa nini.
Yeumbwa.
Sasa wacha Kiswahili pande juu kidogo ifiko Kambani. We broke Kiswahili but it is still Kiswahili. Mtu anasema vile mmekuja hapa tunakubali maneno iko you. Si iko you. And that is still Kiswahili. Yeah, when you come to Central here unapata watu maike mamekuja kuvada miti. Na matafada vile manafadaga. Si ni kweli? Na tutaweka maji tunyunyizie. That is kina Karanja. When you come around here, our Kiswahili is nowhere. Hati watu likuja magari naenda hivi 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 hivi, anapiga brake, ha, kwenda kando, panda miti, weka moja mbili tatu, mwagia maji, toroka. And that is still Kiswahili. So when we go to Western here, my friend was here, I saw him. Huko ndio watu wanararua mambo kweli kweli, ama namna gani? Sasa kuna haja kupikako story tena. Shikako tutu miti tuwili hivi ruwili hivi, rwandako moja, angaliako vile umekoroga koroga hivi mchanga, tumbukizako moja direct, mwagiako kameji, hala hala, Rwanda mambo furahia sana. Wapi makofi jamani?
Haya, tumshangilie pia. Asante.
And that is it.